Huu ni mwendelezo wa ziara ya kamati katika halmashauri nne kama sehemu ya maandalizi ya vikao vya Bunge ambavyo tunaenda kuanza kuanzia Jumanne wiki hii, wiki ijayo. Na katika safari hii tumetembelea manispaa mbili, majiji mawili ikiwemo Tanga na Arusha. Sababu za kutembelea halmashauri hizi ni kwa sababu kwanza walikuwa ni wanufaika wa ule mradi uliopita wa Urban Strategy, lakini hata sasa ni wanufaika, kwa mfano jiji la Arusha kwenye mradi wa Tanzania Strategic Cities Project TSCP. Lakini wote hawa ni wanufaika wa mradi mkubwa ambao tunautegemea kuanza hivi karibuni, mradi ambao unafahamika kama TACTIC, ambao lengo la mradi huu pamoja na kupendezesha miji yetu, lakini pia kuboresha miundombinu ya miji, ujenzi wa facilities kama masoko, ujenzi wa vituo vya mabasi, upendezeshaji mji kwa maana ujenzi wa bustani, uboreshaji wa barabara zote ambazo zinaingia mjini na kutoka nje na maeneo mengine. Na moja ya majiji ambayo yamepata fedha nyingi sana kupitia mradi huu wa TACTIC ni halmashauri ya jiji la Arusha ndani ya mkoa wa Arusha, ambao si kwa bahati mbaya, kwa sababu kila mtu anafahamu mchango wa mkoa huu katika utalii wa nchi yetu na idadi ya wageni ambao wanaingia katika nchi yetu kupitia hapa Arusha kwa shughuli za kiutalii, lakini pia katika shughuli za kiutawala. Kwa hiyo Arusha ni kioo kwa nchi yetu, na wazungu wanasema first impression last longer. Kwa hiyo tukiboresha Arusha, maana yake tumeiboresha Tanzania.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amefanya kwenye sekta mama, sekta kuu katika uchumi wa mkoa wetu, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuna sekta za viwanda, sekta za madini, kilimo, lakini sekta kuu ambayo inachachusha sekta zote hizi ni sekta ya utalii. Na kwa sasa niseme tu, msimu huu na misimu miwili iliyopita ni kama imeungana, tujapata low season, na tunaona kila mwananchi anahisi kwamba ameguswa na mafanikio haya. Leo hii tunavyozungumza, badala ya kutafuta watalii tunatafuta ndio, lakini leo tunapambana mpaka mtu maeneo mengine ukitaka chumba inabidi mkuu wa mkoa aingilie kati. Sasa ukishaona kwamba tumefika hapo, maanake kuna neema kubwa, na hii Mheshimiwa Mwenyekiti inatupa dalili kwamba lazima tujipange tena ili tuweze kutumia fursa hii, kwamba uwekezaji mkubwa kwenye mahoteli haswa ya viwango vinavyostahili na ili kuweza kuleta tija kwa watu wetu, lakini vile vile shughuli za maendeleo zingine ambazo najua kamati yako ina interest nazo sana, miradi nayo inaendelea kutekelezwa, usimamizi wa miradi, lakini vile vile maelekezo ambayo tumeyapata kwa nyakati mbalimbali kutoka kwenye kamati yako na miongozo, ni kuhakikishia kwamba tunayazingatia na kuyasimamia utekelezaji wake, na hasa usimamizi wa bajeti zetu, ili kuwapelekea wananchi wetu maendeleo ambayo yamelengwa na kustahili.
Tupo katika jiji la Arusha kuweza kupitia miradi ile ya TSCP ambayo itaonyesha au itaipa kamati mwanga mkubwa wa namna miradi ile ilivyotekelezwa ili kuona ni namna gani tunakwenda sasa kwenye mradi wa TACTIC Tier 1 ambayo unaanza hivi karibuni. Ni jambo la msingi na muhimu sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kamati kuona, kwa sababu nyinyi ndio mabalozi wetu pale bungeni. Tunapoomba budget, tunapopitisha budget, ni nyinyi ambao mnatusaidia na kutubeba. Kwa hiyo leo ni katika mwendelezo tu wa kuona shughuli ambayo imefanywa vema, na sasa wanaenda kutangaza zile ambazo ni za masoko na stendi ambazo nazo zilikuwa zimepitishwa Mradi huu. Kwa hiyo kujifunza kwa kamati hii kutatusaidia kuavoid makosa mbalimbali ambayo yalifanyika.